Ewe Mkongomani, Mungu akubariki. Unajua niko na watu wawili, mmoja anatoka Tanzania, mmoja anatoka Kongo ambaye ni wewe. Sasa huwa mnanichanganya kidogo, mmoja kutoka Tanzania na mmoja kutoka
Hapana, mimi ni Mkongomani kabisa.
Ndio maana nasema niko na watu wawili ambao mnakaribiana kufanana kwa sababu mnaugua ugonjwa moja.
Ndio baba.
Ndio maana nakusema si mnafanana kisura, lakini mnafanana kiugonjwa. Kuna watu wawili ambao mnaugua sehemu moja, magonjwa moja.
Oh,
Sasa mmoja anatoka Tanzania,
ndio baba, tuna imani Mungu atatuponya.
mmoja anatoka Tanzania na mwingine anatoka Kongo ambaye ni wewe.
Kongo. Ndio.
Sasa nimesha kujua, oh, yule wa Tanzania ndio sijamuona.
Amen baba.
Yule wa Tanzania ni kama yuko mbali, lakini atatupata tu. Asante, asante.
Ndiyo baba.
Mungu akubariki Kongo.
Ndiyo baba.
Sinitafutie kiwanja huko niweke huduma.
Amen. Njoo, viko vingi sana huku.
Naweza pata kiwanja cha kuweka huduma ama Kongo ni kama Kenya. Unajua Kenya wanafunga makanisa, hawapendi Yesu.
Ah, hapana. Kongo watu wanapenda kanisa. Kongo ni nchi inapenda maombi, hata kama tuna vita, lakini tunaomba sana. Ni hivyo tu.
Si Kenya, sinaombea Mungu Kenya vita zikuwe mingi ndio tupende Mungu, sababu unaona Kenya ni kama vile hakuna vita Kenya, watu wanakataa Mungu.
Yeah. Watakufunga.
Watanifunga?
Sisi tunalia vita viishe huku, alafu wanaombea wawe na vita.
Ah, ah. Ile vita ambayo iko Kongo itoke Kongo ikuje Kenya, watu wa Kenya waokoke, wafate Kristo,
Kabisa. Ile ni kweli. Tena tutashukuru sana kwa sababu mtakuwa mmetusaidia.
Ndio, ndio.
kwa sababu watu kama wapendi Mungu na wanaishi maisha mazuri, alafu nyinyi watu wa Kongo mnapenda Mungu na yani sijui Kenya kuna nini, lakini naomba Mungu